Kwa wakati fulani waliwahi kuwa wakimbizi wa ndani baada ya kufurushwa kutoka msitu wa Aberdare mwaka 2005. Bila kumgeukia na kuwasaidia, watu hawa wapatao 10,000 walijenga mahema kando ya barabara na kuigeuza kambi hiyo kuwa makao yao. Madhila yao yalivutia hata vyombo vya habari. Hapo ndipo Mama Lucy aliona taarifa kuhusiana na mahangaiko yao na kuamuru wao kununuliwa shamba la ekari 20 Solio kama maskwota. Hapo ndipo Mama Lucy aliona taarifa kuhusiana na mahangaiko yao na kuamuru wao kununuliwa shamba la ekari 20 eneo la Solio kama maskwota.
Sisi tulikuwa tuna settle katika villages. Sasa kwa hivyo vile aliona matabu ya villages, akaona heri atuondoe huko tutafutiwe pahali, alafu tukapewa kila mtu ekari 4.5. Tunaombea Mungu kwa sababu ni mama mpenda watu na alitusaidia.
Kila familia ilipewa kipande cha ardhi cha ekari 4.5, ambapo ardhi ya ekari 4 ilikuwa ya kilimo na nusu kujenga makao yao. Miaka 8 baadaye, maskwota hao wamegeuza eneo hilo kuwa kitega uchumi kwao, huku kifo cha Mama Lucy kikiwa pigo kubwa kwao.
Mimi nimesaidika na hii shamba sababu kwa siku ya leo siwezi pewa chakula sababu mimi nalima, nimepata chakula, nalisha, niko na mbuzi, niko na ng'ombe na tunalisha na inatusaidia kusomesha watoto.
Wajifunze kama Mama Lucy, wasaidie maskini ni wengi.
Maskwota hao wametaka viongozi wengine kufuata mfano wa Mama Lucy katika kushughulikia madhila ya wanyonge katika jamii. Mama Lucy alifariki Jumanne akiwa katika hospitali moja mjini London baada ya kuugua kwa muda. Serikali ingali kutangaza mipango ya kurejesha mwili wake nyumbani na maziko yake. Dena Rose, QTV.